Mpira wa
Rembo sex football kweli kweli.
Wa kibeauty.
kweli kweli wa kibeauty beauty.
Wa kirembo, ukiweka kibeauty beauty inakuwa Jangwani sasa tena. Sexy football.
Okay. Sawa sawa, wa unstoppable.
Wakianza top hapo.
Sawa, Mohamed Mwameja ni mkongwe wa kabumbu la Tanzania hapa amezungumza kiufundi, amewahi kuichezea klabu ya Simba, lakini yeye amezungumza kwa ujumla wake kwa timu zote mbili. Karibu sana Mohamed Mwameja.
Mimi kwangu mimi ni mchezo ambao unaoangalia kwa kila timu, kwanza kuweza kuonyesha wale watu ambao wanawategemea watawafanyia kitu kizuri kwenye mashindano ya ndani na ya nje, lakini tunaangalia ni mchezo ambao unaingia kwenye historia. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani wa aina yake, kila mmoja akitaka kulinda heshima ya klabu yake na kila mmoja kutaka kujionyesha kwa wapenzi wake kwamba yeye amesajiliwa si kwa bahati mbaya kwenye klabu hii.
Na ukitazama mzani mpaka hivi sasa umeangukia wapi? Maanake katika matamasha yao Yanga alipoteza na mnyama Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi. Jicho lako hapa limeegemea wapi, Mwameja?
Mimi kwa upande wangu mimi kupoteza kwa Yanga au kushinda kwa Simba bado sio kigezo kusema mzani wangu utaangukia wapi. Mechi ya Simba na Yanga inakuwa na mambo mengi, inakuwa na mambo mengi kwa maana kwamba inakuwa ndani ya uwanja na nje ya uwanja, tension inakuwa ni kubwa sana. Inawezekana mtu ameshinda mechi ile akaja kufanya vibaya mechi hii, inawezekana mtu alifanya vibaya mechi ile akaja kushinda mechi hii. Kwa hiyo kwangu mimi mechi ya Simba na Yanga zaidi iko kwenye tension kuliko ufundi. Sasa hivi kidogo imebadilika, watu kidogo wazoefu wapo kuweza kumeza zile tension na kuweza kujikuta wao kama wao wanafanya yale ambayo mwalimu amewaagiza. Kwa hiyo mzani wangu mpaka sasa hivi sio kutoka upande gani, kwa sababu ndio kwanza tumeona juzi katika Simba Day na siku ya wananchi. Kwa hiyo bado ukiniambia mzani wangu kwa wapi kiufundi, bado siwezi kuambia kwa wapi.
Je, mchezo huu utaamuliwa katika eneo gani?
Mimi kwa mtazamo wangu mimi maeneo ambayo yataamua mechi ya kesho kwenye Majaliwa ni upande wa katikati ya uwanja ambapo wanaweza kupiga pasi za mwisho kwa ajili ya kuwapelekea wafungaji, kuweza kuzuia wafungaji wasiweze kupiga step kwenye kufunga. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu mechi ya kesho, maamuzi ya mechi ya kesho yatafanywa katikati ya dimba kwa maana ya midfield za timu zote mbili.
Kabisa kabisa, Nasir Rufani, tunaanza kuwatazama wekundu wa Msimbazi baada ya kuwatazama Yanga. Simba umewaona Simba katika namna ulivyowaona, wana uhatari gani kuelekea mchezo wa kesho, wekundu wa Msimbazi, kwa namna ulivyokiona kikosi chao?
Yeah. Nafikiri offensively kwenye eneo la kushambulia Simba inawezekana wakawa na wachezaji wengi ambao technically wapo vizuri, wengine wamejaliwa speed pia, maamuzi ya haraka. Kwa mfano Okra, licha kwamba anatokea zaidi ya katikati ya uwanja, lakini bado kiasi fulani unaona kama amelimaster vizuri hilo eneo, na ukiangalia hata nafikiri ni goli la kwanza ambalo Simba alipata kwa kiasi kikubwa lilitokana na upishi wake. Yeye ndo alijaribu kurudi deeper kabisa na kuanza kulitengeneza lile goli from deeper. Kwa hiyo unaweza kuona wachezaji wao wengi Simba kuanzia katikati offensively wengi wamejaliwa ufundi wa kutosha sana. Angalia hata Chama jinsi ambavyo alipika goli la pili, composure ya hali ya juu. Na Chama nafikiri vitu kama vile kufanya sio tena story tena. Kwenye situation kama zile ashakuwa mara nyingi sana. Kwa hiyo experience yake inawezekana ikawa inambeba. Kwa hiyo akiwa kwenye situation kama ile wala hahitaji kurush situation na wala hana wasiwasi wowote kwa ajili kwenye maeneo yale, kama ashakuwa muda mrefu na anajua nini ambacho anatakiwa kufanya. Lakini hata Okwa jinsi ambavyo aliingia, licha kwamba alifunga goli, lakini bado alikuwa anaonekana mchezaji mzuri. Sako kila mtu anafahamu nini ambacho anaweza kufanya. Of course Kibu ni mchezaji ambaye huwezi kumtabiri sana. Saa nyingine anaweza akakupa goli mechi nzuri hasa kwenye unasema product yake ya mwisho, ama kwenye hiyo hiyo product yake ya mwisho bado saa nyingine anaweza akakudisappoint. Lakini season hii nafikiri Simba watakuwa na machaguo mengi zaidi. Kidogo wasiwasi wangu uko kwenye eneo lao la kujilinda la kiungo, haswa wakiwa hawana mpira, pasipokuwa na mpira. Simba wanaonekana wanakosa ule kiungo ambaye yani pase ana uwezo ule mkubwa sana wa kuilinda defense yake, kwamba mimi ni namba 6 wa hii timu na mimi natakiwa niwe kwenye maeneo haya katika nyakati husika. Unajua lazima uwe na mtu ambaye ana experience ya kutosha kuwa kwenye hilo eneo. Anajua kabisa kwamba timu pinzani ikiwa na mpira sehemu fulani, mimi natakiwa niwe hapa. Kama namba 10 wa timu pinzani yupo sehemu fulani, mimi natakiwa niwe hapa, ili isiwe rahisi kwa kiungo mshambuliaji kuweza kuiattack safu yangu ya ulinzi.
Kwa mshambuliaji pia plus winger asiwe na urahisi wa kuifikia safu yangu ya ulinzi, na ni kitu ambacho kwa Simba nilikiongea muda mrefu sana baada ya kumsajili Victor Akpan. Nilisema kwamba Victor Akpan ni mchezaji mzuri sana, lakini bado Simba sio akafikiria kwamba amemsajili Victor Akpan alafu ndo aende akaichukue nafasi ya Tadeo Lwanga moja kwa moja. Ni lazima wasajili mchezaji mwingine ambaye mwenye profile ya Tadeo Lwanga, na kwenye mechi yao ile dhidi ya St George hilo tatizo lilionekana. Kwa hiyo kwa kiasi fulani wasiwasi wangu upo kwenye hilo eneo la kiungo la uzuiaji, lakini hata ukirudi kwenye eneo lao la kujilinda bado limebaki vile vile, na bahati nzuri wameliongezea mtu ambaye moja kwa moja anaonekana ameongeza ubora.
Tara.
Ouattara ana ile hali fulani ya kuwa namba 5 zaidi kushinda kuwa namba 4. Season iliyopita Simba alikuwa akicheza na Onyango na Henok, ni kama wote wawili walikuwa hawana ile subra kwamba mimi ndo natakiwa nibaki kwenye hii line, kwamba mimi ndo ni control safu ya ulinzi.
Nani amtume mwenzake, nani asubiri?
Yes, ilikuwa inaonekana wanamkosa mtu kama huyo.
Yes.
Kila mtu anaonekana ana enjoy zaidi ile kuwa sharp zaidi kutoka kwenye ile eneo. Lakini ile situation ile ya St George walipokaribia kupata goli na Ouattara baada ya kumuona goalkeeper wake ametoka golini na yeye kurudi kwenye ile goal line na kuzuia attempt mbili ambazo zilihit on target upande wa Simba, inakuonyesha kwamba huyu ni mchezaji ambaye yani yeye ana ile subra kwamba hata wenzangu ikitokea situation wamerush situation wametoka toka, mimi natakiwa niwe maeneo gani na naweza nikawa msaada kwa timu yangu.
Yeah. Bwana, asante sana, tuagane na Azam TV pamoja na Airtel. Na uzuri tu leo ni Ijumaa bwana ya tarehe 12 na kupitia Azam Sports 2 HD mambo ni mazuri kweli kweli. Kumbuka tu kabisa Azam TV wana ile fainali ya mchongo chap chap, baada ya kuvuka hatua kwa hatua na kutoa zawadi nyingi kwa washindi wetu kutoka sehemu mbalimbali nchini.
Chongo chap chap.